Alright, kwenye hii episode naenda kuzungumzia mambo manne ya msingi unayotakiwa kuyafanyia kazi kama unataka kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata matokeo makubwa. Hii series nimeiita kabla ya pesa, kabla hujaanza kupata pesa nyingi. Kuna mambo manne ya msingi unayotakiwa kuyafanyia kazi ili kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata mapato makubwa kwa haraka. Kuna kitu kinaitwa positioning. Positioning ni kujiweka kwenye sehemu ya kimkakati ambayo utakuwa una uwezo wa kufanya kumaximize matokeo yako. Utakuwa na uwezo wa kupata zaidi kwa kila kitu ambacho unakifanya kwa sababu umejiweka sehemu sahihi inayoendana na maono yako na kusudi lako, inayoendana na uwezo wako, pia sehemu ambayo unaipenda. Sasa kabla haujagundua hiyo sehemu ni sehemu gani kwako, ni kitu cha namna gani ambacho unahitaji kukifanya na kujiweka nacho ili kuwa kwenye sehemu ya kimkakati, kuna mambo kama manne unayotakiwa kuyaelewa sawa sawa. Jambo la kwanza unaotakiwa kulizingatia ni kutengeneza tunaita uongozi wako binafsi. Kutengeneza uongozi wako binafsi. Tunaposema uongozi wako binafsi, tunamaanisha kwamba ufike sehemu kwenye maisha yako na kazi zako, wewe ndiwe uwe mtu ambaye unaongoza gurudumu la maisha yako. Kwa kufanya nini? Kwa kujibu haya maswali matatu. Swali la kwanza, unatakiwa kujua wewe ni nani. Utengeneze utambulisho wako binafsi. Wewe ni nani? Kwa sababu hauna nafasi ya kujua nini unataka kwenye maisha yako, kitu gani unastahili, kitu gani haustahili, kabla haujajua wewe ni nani. Kwa hiyo inabidi ufanyie kazi swala la utambulisho wako binafsi. Haitoshi tu kusema kwamba wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Haitoshi tu kusema kwamba wewe una degree ama una certificate, lakini lazima uwe na ile personal identity, uweze kujipambanua kutokea ndani, kutokea ndani kabisa, deep down ndani yako wewe ni nani. Swala la pili unalotakiwa kulifanyia kazi ni kupata kusudi la maisha yako. Kwa nini uko hapa duniani? Unafanya nini na maisha yako? Na ukweli ni kwamba kila mtu yuko hapa kwa mission fulani maalum. Mungu hajamuumba mtu yoyote kwa bahati mbaya, including yule ambaye anaonekana ana misukosuko mingi kwenye maisha yake na kama yeye labda ni bahati mbaya. Hakuna ambaye yuko hapa duniani kwa bahati mbaya. Kila mtu yuko kwa makusudi maalum na ni jukumu lako kuweza kuyapambanua hayo makusudi. Kwa hiyo unatakiwa kujua maisha yako yanahusu nini hasa wakati uko hapa duniani. Jambo la tatu unalotakiwa kulijua vizuri ni kujua uelekeo wa maisha yako. Unaelekea wapi na maisha yako? Kwa sababu kuna wengine wanaelekea kwenye kumtumikia Mungu, kuna wengine safari yao ni kuelekea kuwa matajiri, kuna wengine safari yao ni kuelekea kuwa family people. Kwa hiyo lazima upambanue wewe umechagua uelekeo wako uwe nini, top priority kwenye maisha yako ni kitu gani. Kwa hiyo unapofanikiwa kujibu hayo maswali matatu, unakuwa umetengeneza kitu tunachokiita uongozi wako binafsi. Jambo la pili unaotakiwa kuwekeza nguvu zako kuweza kulijua sawasawa ni kupata akili za kuweza kuelewa mitaa inafanyaje kazi. Chukulia mfano, maisha ni kama jiji kama Dar es Salaam au labda sehemu yenye maduka na watu wengi kama Kariakoo. Alafu wewe ni mtu ambaye unahitaji kununua labda viatu pale Kariakoo. Umefika Kariakoo, hauelewi ile mitaa ni mitaa gani, na uzuri wa soko la Kariakoo ni kwamba imejipanga kimitaa. Kuna mitaa wanauza mabegi, kuna mitaa wanauza nguo za kike, kuna mitaa wanauza nguo za watoto. Alafu wewe unatafuta viatu lakini haujui hivyo viatu vinapatikana mtaa gani. Baada ya pitapita unajikuta umetokea kwenye mitaa ya maduka ya pembejeo za kilimo. Swali la msingi, utapata viatu kwenye mitaa ya pembejeo za kilimo? Obvious, hautaweza kuipata. Lakini sio kwamba viatu havipo, viatu vipo, ila wewe mitaa ndo hauelewi. Kitu cha msingi unachotakiwa kukielewa ni kwamba kila kitu hapa duniani ni kama mtaa fulani. Ukiongelea fedha, fedha ni mtaa. Ukiongelea biashara, biashara ni mtaa. Ukiongelea soko la ajira, soko la ajira ni mtaa. Ulimwengu wa mahusiano ni mtaa. Sijui mambo ya mitandaoni na namna ambavyo watu wanatumia mitandao kutengeneza pesa ni mtaa. Kwa hiyo kila mtaa una saikolojia yake, una namna zake, una watu wake, una taratibu zake, namna ambavyo watu wanaweza kufanya maisha na kupata matokeo. Na wewe kama unataka kupata matokeo ndani ya hii mitaa, basi unatakiwa kuelewa hii mitaa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na akili ya kuelewa ni kwa namna gani hii mitaa tofauti tofauti inafanya kazi, watu wanapata matokeo, watu wanaendesha maisha na kufanikiwa. Kadiri ambavyo unakuwa unaipambanua hii mitaa sawasawa, ndivyo ambavyo unakuwa na nafasi ya kupata matokeo kwa haraka. Jambo la tatu unaotakiwa kulifanyia kazi ni kuwekeza kwenye uwezo wa kufanya kazi na kupata matokeo. Moja kati ya makosa makubwa ambayo unaweza ukayafanya kama we ni mtu unayetaka kupata matokeo makubwa kwa haraka ni kukubali kuwa na ndoto kubwa alafu kuwa na uwezo kidogo. Unapokuwa na ndoto kubwa alafu una uwezo kidogo, ni kama umesign mkataba wa kuwa na stress kwenye maisha yako yote, kwa sababu ule uwezo, ile ndoto kubwa ndani yako itakuwa inakupa nafasi ya kuona mambo makubwa, mapicha makubwa makubwa, nini kinaweza kutokea kwenye maisha yako. Lakini umbali kati ya nini kinaweza kutokea kwenye maisha yako na pale ambapo upo, umbali ni uwezo wako. Uwezo ndio tiketi itakayokupa kuingia kwenye mambo yote unayotamani kuyapata. Kwa hiyo kama hautakuwa na uwezo, maana yake utakuwa umeamua kuishi kwa stress, kwa sababu utakuwa unaona kupata vitu vikubwa inawezekana, unaweza ukapata kile na kile, lakini kuvifikia inashindikana kwa sababu hauna uwezo wa kuweza kuvipata vile vitu. Kwa hiyo wekeza kwenye uwezo wa kufanya kazi na kupata matokeo kulingana na ndoto ambayo uko nayo kwenye maisha yako. Na jambo la mwisho ni kujifunza nidhamu ya kazi. Kuna kitu kinaitwa nidhamu ya kazi. Ukiwa na discipline ya kazi, ukaweza kubudget muda wako vizuri, ukaweza kubudget matumizi yako ya pesa vizuri, ukaweza kubudget matumizi ya akili yako vizuri, utakuwa na nafasi ya kupata matokeo makubwa kwa haraka. Kwa hiyo lazima ujifunze nidhamu za kazi, vitu tofauti tofauti ambavyo vinawafanya watu waweze kuwa bora kwenye ulimwengu wa kazi na biashara. Nikuhakikishie, kama utawekeza muda wako wa kutosha kuweza kuyapambanua haya mambo manne sawasawa, kujipa muda kutengeneza uwezo, kujipa muda kujifunza hizi nidhamu na kuelewa mitaa inavyofanya kazi, I guarantee you ni jambo la muda tu kabla hujaanza kupata matokeo makubwa. Thank you so much for having me. Tukutane kwenye session inayofuata.